Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, kwa budget hii, huyu Sloya atawaambia, huyu Omboko Milemba atawaambia, nimesema kwa hii budget hakuna vile tutaagiza samaki tena kutoka China ama kutoka Marekani. Hakuna vile tutaagiza furniture ati kutoka Marekani. Hakuna vile tutaagiza sijui chuma, sijui simiti. Tuko hapa na viwanda ya kutosha. Hawa vijana wetu wafanye ajira, wafanye kazi, tuzalishe hiyo mambo yote, tuache kuagiza, ipatikane hapa Kenya. Nyinyi watu mnaniunga mkono tuende hiyo barabara, ama mnasema tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo? Mnataka tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo? Nimesema wale wanataka kuagiza ati kitanda. Mimi nataka niwaulize watu ya Mbale, ati kitanda mtu anaenda kuagiza kutoka Marekani. Kitanda, kwani kitanda inahitaji ujuzi gani? Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Sasa mtu anaenda kuagiza kutoka ng'ambo akuja afanye kazi gani hapa? Si tutengeneze hapa na hawa vijana mko tayari? Ama ni namna gani? Kwani hawa vijana tuwapeleka kwa TVET na Polytechnic wanaenda kufanya kazi gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nimesema hiyo kazi itafanyika hapa Kenya. Kwani nimefanya makosa kusema vijana wetu wafanye hiyo kazi? Mwambie hao watu wawache kupinga finance bill. Mimi nataka nipange ajira ya hawa vijana. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja hapa Mbale? Mnanielewa? Waulile. Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaulize, mnataka tupange ajira ya hawa vijana na tupange masomo ya watoto wetu na tupange vile ya kuzalisha chakula, ama mnataka tuendelee na maandamano tupiganishe watu kwa Kenya? Nyinyi ni watu wa kupanga maandamano? Mimi nimewaambia hawa watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Mi nataka niwaulize, sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mlibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipigwa ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 iko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Ama mnasemaje Vihiga? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga. Nyinyi ni watu wa maandamano ama maendeleo? Hebu nione watu wa maendeleo hapa, nione watu ya maendeleo. Wananchi wanataka tupange maendeleo jameni. Tunataka tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaambie, lakini nyinyi watu wa Vihiga mko na maneno. Unajua ile Hustler Fund? Si niliwaambia iko Hustler Fund? Sasa unajua watu wangapi Vihiga wako wamebeba pesa ya Hustler Fund? Watu 178,000. Na mimi naona nyinyi mko hapa. Na kuna wengine hawajalipa. Mimi naona ati mumelipa? Bado. Lakini wacha niwaambie.